S 255 Global Radio.
Vilevile Baraza la Sanaa Tanzania. Bwana Mrutu naye yupo hapa kwa ajili ya hiki ambacho tunaenda kukizungumza mbele yetu mchana leo, lakini vilevile kumbuka tunaye makamu wa rais ambaye pia ni watayarishaji wa tuzo za Hapa Awards ambazo zinajikita zaidi kwenye mziki wa Kiafrika. Huyu anaitwa Amber Washington ambaye ametufikia leo studio, ni makamu wa rais toka Marekani. Hivyo lugha hapa, msikilizaji, kutafikia muda tutahama kuelekea kwenye lugha ya Kiingereza, lakini nitarudi kwenye lugha yetu ya Kiswahili tuweze kufahamishana zaidi. Well, very good afternoon, Amber.
Good afternoon.
How are you?
I'm fantastic.
Really, how do you see the weather in Tanzania? I saw you were like sweating.
Yes, you know what? I'm originally a dancer, so my body gives very easy.
A dancer. Oh, that's so beautiful.
Yes, yes, yes,
Well, I also like to welcome Mawini to the studios. Mama, karibu.
Thank you, asante sana.
Okay, Bwana Mrutu pia nikukaribisha sana toka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA.
Nashukuru sana.
Thank you very much for this very wonderful moment with you in the studios. Now, Amber, I know, well, you're so big, very big.
yes.
I've been saying this over and over, and I keep repeating again, I know you're so big.
Mm-hmm.
In Tanzania, we do music.
Mm-hmm.
We have a number of music that we do, and I know as a Tanzanian, well, there's some areas where we feel like we are so much in need to see our music flying very higher.
Mm-hmm.
We want to see our artists, apart from our other artists that have been performing in America, in the US, some of the artists have been featured or getting nominated.
Mm-hmm. Mm-hmm.
People like Diamond Platnumz, we've seen Rayvanny as well, and other artists from Tanzania participating in some of the awards.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Now, my very biggest concern is how do we make our music penetrate to the Hapawards in the US as you being the vice president?
I love that question. First of all, for those who are not clear, my name is Amber Washington, and that's Amber with two R's. I am the vice president of the Hollywood and African Prestigious Awards. That is what Hapawards stands for, the Hollywood and African Prestigious Awards.
Wow.
Once we first started our show, we started getting the nickname of the African Oscars. The show is made to be a platform because the Black Americans and Africans are feeling neglected. So our award show is definitely a platform to uplift and get recognized African artists and Black American artists on every level.
Okay. Wow, that's so beautiful. Hollywood?
Yes.
Yeah, we're not talking about Hollywood.
Yes.
We're talking about something else, guys. Yaani hapa sasa hivi msikilizaji, tunachozungumzia ni masuala ya Hollywood. Bibie huyu aliyoko studio hapa, Amber Washington.
Yes. Yes.
Unajua wanatoa zile prestigious, nasema prestigious awards kutoka Hollywood.
Yes. Yes.
Huko ndiko anakotokea huyu bibi ambaye pia ni mwakilishi na ni makamu wa rais. Kwa hiyo bado tunaye, ni mtu mkubwa kwetu na bado tuna kiu, tuna uhitaji mkubwa. Is it only when you talk about prestigious awards, who are you targeting?
Yes.
Are you targeting musicians or in general?
That's beautiful. I love that question too. The Hollywood and African Prestigious Awards is a platform for fashion, music.
Wow.
Yes, let me go on. It doesn't stop there. Motion pictures, television, comedians. I know I'm forgetting something, but that's why we're in 3 different days. We have first night, which is the fashion. It's November the 1st, fashion, music, comedy, and yeah, it's the King's Night. I don't want to forget that. We also honor kings and queens, and we do pay attention to first ladies as well. So we want to make sure that,
Including, so this time Tanzania probably might be there. Tanzania this time?
oh yeah, we got Mawini, we have Master Tanzania.
Ambassador there.
That's right. Mawini is an ambassador for Tanzania in America.
Okay.
She is definitely putting her best foot forward with this show.
I'll get back to her. I'll get back there. I'll get back to her.
Yeah. Yeah.
Don't worry. So you just carry on. Yes?
Okay.
I'm listening to you.
I'm sorry.
Uh-huh.
Okay, so the show is a platform for all artists on every level, including production.
Hmm.
It's a 3-day event, November 1st, 2nd, and 3rd of this year, 2019. This is our third annual show, and it's been it's very successful. Even the Oscars, they reached out to us because they call us the Oscars, the Black Oscars, and they're like, no, you can't call yourself that.
Hmm.
But that's another story. But we're representing, you can tell the prestige that's coming in.
Hmm.
We had a few kings come in, and we're looking forward to more of the Black culture, and this year, especially Tanzanian music artists.
Okay. Hmm.
We want them to perform. We want to invite as many of you out. There on our website at www.hapawards.com, they can go to submissions and submit their work.
Okay.
And they can...
What's the process actually to do that? Does it take too much to be there or?
No, it's not. We have, that's enough. You're asking all the right questions.
Thank you. Thank you very much.
Yes, you're welcome. To submit, you can be on any level. That's the beauty of our show. Yesterday we had the announcements for our main categories, and in September, the end of September, we're going to have it for the independent level.
Hmm.
So we give awards out to the independent artists who are coming up, who most people don't know, who are not mainstream, including the mainstream.
Okay. Oh, wow, so good.
Yes, we know we got a lot of diamonds in the rough, and there's a lot of music that's being taken from the underman.
Currently, what do you have from Tanzania apart from having Mawini as an ambassador when it comes to music or maybe talking about movies in Tanzania? Do you have any nominee probably for the past years apart from Mawini being an ambassador for Tanzania? Do you have anyone there?
Well, I can't think of anything off the top of my head because I do so much.
Okay.
But now, like, I've got boots on the ground, and this is our third year. I met Roma, I met Shishi, and these artists are great.
Hmm.
I've run into quite a few artists since I've been here. I can't remember everybody's name. I've only been here for like 2 days. But yeah, I want to encourage everybody to submit.
Oh, okay.
We want to get your music international. We want to bring, you know, build.
Wow. Producers, producers, can you hear that?
That's right.
Producers, can you hear that? Can you hear that out there? P-Funk, Master J, my good friends, can you hear this?
Yes.
Marco Chali, you guys should do something.
Please. Yes.
Okay.
Yes, we would love to have him.
Okay.
And our stage.
And by the way, this afternoon, actually, we'll be having Dupi Bates is one of the producers in Tanzania doing bongo music, is among the invitees at our place this afternoon. So it's going to be there.
Oh, nice.
Yes, he's really, really looking forward to see you and to know a lot about this.
Oh, wow. I would love to explain it to anybody. It's such a feel-good event just to see all of us get together and be recognized and to be able to showcase our gifts. It's nothing like Black Magic.
Wow, that's good. Okay, now Amber, I know you have a lot, and on the other hand, maybe I come back to the ambassador for Tanzania, Mawini. Mawini, wewe ni Mtanzania mwenzetu na umeweza kutuwakilisha kupitia hizi Hapa Awards.
Yes, sir. Ndio baba.
Kwa kweli Hapa Awards kirefu chake kama alivyotafsiri Amber Washington ameeleza kwa mapana zaidi. Kumbe ni tuzo ambazo zinahusisha production ya muziki, production ya filamu, na hata hutu nadhani watu pia wamo watu kwa First Lady, sijajua kwa upande wa waheshimiwa wa kiume nao kama wamo.
Ndio maana yetu tuko hapa.
Aha, sasa hebu tuambie wewe kwako hili umelipokeaje kwanza kwa Tanzania wewe kuwa kwanza kuteuliwa kama balozi?
Mimi hili ndio. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofikia. Ya kwanza First Up Awards nilikuwepo. Ya pili kazi yangu nikapewa tuzo sasa. Mimi nipewa tuzo la Best African Designer from Hapawards in Tanzania.
Wow. Tanzania. Flying the bendera.
Ndio.
Unapeperusha bendera yetu.
Sasa nikasema hapa, hebu nichomeke moja kwa moja.
Ndio.
Ndio nikaona sasa hapa nilichomeke niweke vijana.
Okay.
Vijana wetu hapa wengi sana wana vipaji, lakini hawana leadership ya kuweza kuongoza mpaka pale.
Kweli. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi ndio nikaongea na wenzangu hapa Awards, nikama je, nifanye nini kusudi wa vijana kutoka Tanzania na wao washiriki.
Ndio, ndio. Washiriki. Yes, that's what we want.
Sasa mimi nitaanzisha Master Tanzania.
Master Tanzania.
Ehe, vijana wajumuike 100, 10, whatever, waonyeshe kwa kila mwaka, waonyeshe vipaji vyao.
Okay. Kwa kila mwaka, kwa kila mwaka. Okay.
Sasa vile vipaji vyao wakishavionyesha, ndio mwanadada, ndio maana nimemwambia aje aone kabisa jikoni, na kama kule kutakuwa pale kunachaguliwa, anaona kabisa pure genuine thing.
Ehe. Amba sasa. Jikoni kukoje? Aha. Ndio. That's good.
Sasa hapo ulivyokuwa unauliza kwamba je, na sisi tutaingiaje huko tayari.
Eh. Tunaingiaje kule? Ndio, ndio.
Sasa tuwasaidie wanaoanza, walishoanza, ambao wameanza kidogo wakae pembeni kidogo, umenielewa?
Okay. Kabisa.
Sasa tunaanza sasa na tuna mashindano ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 8, Ijumaa hii, kesho kutwa tu hiyo.
Tuwape sasa hivi. Ndio. Okay. Yani kesho kutwa tu hiyo. Ha. Inafanyika wapi?
King Solomon, Ijumaa kuanzia saa 12 kuendelea.
King Solomon Hall.
Sasa nataka watu wote waje pale waone tunafanya nini.
Okay. Okay.
Hao vijana watakaoshinda watatu, bibi anawabeba mpaka US in downtown LA.
Ndio. Anawabeba mpaka US. Wow, this is a blessing.
Sasa kule it depends.
Oh my good Lord.
We kama ni mwimbaji utakutana na waimbaji wakubwa, utaenda kwenye studio, utatembezwa,
Okay. That's very nice. Hollywood.
Hollywood, yeah.
Hollywood uko unapelekwa.
And the Walk of Fame.
Naomba twende polepole mama. Kwa sababu ukisema utabebwa utapelekwa tu, tunasema wapi? Hollywood.
Hollywood ndani LA.
Unapelekwa huko LA. Fikiria.
Sasa hapo
Jamani, wasanii wa Kitanzania hapa nyumbani, huu ndio muda sasa mnaenda kupona.
ndio. Kwa hiyo ukisema ujenzi wa culture Tanzania na tuseme Hollywood sasa, kwa sababu Hollywood their own people.
Ndio.
Ndio inaanzia hapa.
Okay.
Ijumaa tutapata washindi hao watatu. Who knows, mmoja anaweza kawa stand comedian sawa, mwingine mchoraji, mwingine mwimbaji, mwingine designer.
Ijumaa hii, sio? Yes. Mwingine mwimbaji. Bo.
Hivyo hivyo kila mwaka mfuko unavyokuwa unazidi kutuna, we can take even 10.
I say.
That means hapo tuna categories 10.
Okay. I say.
Mwimbaji, mwimbaji hivi.
Asante sana bwana kwa hii fursa. Serikali najua kwa sababu tayari iko hapa, tunao Baraza la Sanaa Tanzania na hiyo ni serikali.
Ndio.
Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi nimefarijika sana. Tunahitaji kuona na wengine wafanikiwe kama wale waliotangulia.
Ndio.
That's it. Sasa wengine najua imefikia mahali hawajui watokee wapi, waanzie wapi.
Waende wa
Kwa hiyo bwana, uwepo wako Mawini, kama balozi unaituwakilisha Tanzania kupitia Hapa Awards.
Yeah.
Thank you very much. Umeweza kuweza kumshawishi hata Hamba kutoka Marekani kufika hapa ajione kwa macho yake, wala sio story.
Yeah.
This is very good.
Kabla hujanikatisha kidogo, pia inabidi niwaambie wasikilizaji kwamba hawa vijana, it's very simple, miaka 18 mpaka miaka 29, hujaoa,
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Okay, umri huo mpaka miaka 29. Ehe.
una mtoto, no, no kids, una mtoto, mzaliwa wa Tanzania, mzazi wako mmoja, uwe na talent, alafu uwe na platform.
Huna. Okay. Hujaoa wala huna mtoto. Okay. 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 Hivyo ndo vigezo.
Na platform.
Okay.
Platform ndugu yangu.
Msikilizaji umesikia?
Sio kama umeshakuwa sasa, umeshakuwa mkubwa.
Uwe ni mzaliwa wa Tanzania, uwe ni raia wa Kitanzania, uwe hujaoa na uwe wala huna mtoto.
You have
Ehe. Hivyo ndio vigezo. Ndio.
Vinasaidia sana. For instance, vijana sasa hivi ukitaka kuwa master usiwe na mtoto na usiwe na mke between the age of 18 and 19. Sasa hapo unwanted marriages hazipo.
Kwa sababu kila mtu anataka kushindana.
Sawa.
Ukitaka kwenda kule usiwe na watoto bwana.
Ndiyo mama.
Umeona eh? Ukitaka kwenda kule usiwe umeolewa au umeoa.
Asante.
Na hata kama hujaoa, kama una mtoto you are disqualified.
Okay.
Kwa hiyo vijana wetu watajichunga.
Okay.
Unwanted pregnancies zitapungua.
Okay.
Wote wanataka kuona shindano, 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 shindano.
Asante sana, asante sana Mawini kwa mchangano wako, angalau hata watu wameweza kuelewa kwamba pale King Solomon. Kwanza ulisema Mawini, hujasema kutakuwa kuna kiingilio au inakuwaje? Inakuwa ni free audition, nani wanafika tu, hawalipi chochote, hakuna entrance.
Kidogo tu, kidogo tu, kwa sababu mwaka wa kwanza inabidi ufanye vitu watu waone kwanza unafanya nini.
Aha, kwa kutakuwa kuna kiingilio.
Kuna kidogo contribution ya kuweza, kwa sababu 10,000, 10,000.
Ambayo ni shilingi ngapi? Okay. That's very nice. Okay.
Na sa yeah.
It's reasonable. Unajua mtu anatafuta pa kutokea. Sasa kama unataka pa kutokea, hiyo 10,000 si lolote, si chochote, kwa sababu uhitaji result zake ni kubwa zaidi ya hiyo 10,000.
Si lolote.
Kwa obviously lazima watajitokeza vijana kwa wingi.
Ndio, ndio, ndio.
Saburere Panjison Alois anasema kwenye amecomment mtazamaji hapa anasema ametuelewa.
Asante, asante.
Somebody actually just texted while we were talking here, says that, well, he has understood us and looking forward probably to come to King Solomon Hall this Friday.
That's nice. That's nice.
Yes, that's a very good thing. Sasa Mawini, nirudi sasa kwa Bwana Mrutu toka Basata.
Be.
Bwana Mrutu, wewe ni serikali
Ndio.
na uwepo wako hapa najua kwamba kuna vitu tunaenda kuvitengeneza na utapeleka hoja mbalimbali zitakazoibuka leo kule tunavyoenda kwenye press. Labda ujio wa Amber pamoja na hizi Hapa Awards, wewe nyinyi mmelipokeaje kama BASATA, kama Baraza la Sanaa Tanzania?
Ya, sisi kama BASATA tumelichukulia kwa uzito wake, kwa sababu ni jambo ambalo linatuunganisha na linatupatia niseme linatutangaza kimataifa zaidi, kiasi kwamba huwezi ukasikia kitu kama hicho kama chombo kama BASATA ambacho ndicho mlezi wa wasanii wa sanaa zote hapa nchini, alafu wewe ukae kimya.
Ndio, ndio. Wow. Hapa nchini. Te.
Kwa kweli ndio maana hata katibu mtendaji ametuagiza, tumekuja, tumeona tuichukulie hili swala kwa uzito wake wa pekee, kwa sababu tutapata vijana wengi ambao watajitokeza. Kwanza tutaibua vipaji, lakini tutafanikiwa kupata at least hao ambao wanahitajika kwa idadi yake, kiasi kwamba italeta morali ya sanaa, watazidi kuongezeka wasanii wengi zaidi, ili baadaye hichi kitu kisiwe ni manake sometimes wanachukulia kama ni jambo ambalo ni limekaa ki ujanja ujanja tu, lakini kumbe ni kitu ambacho kimeleta watu kutoka mbali kabisa.
Okay. Mzamza. Mbali huko. Imagine.
Kwa hiyo nikushukuru balozi wetu Mama Winnie, nimshukuru pia makamu wetu wa rais kwa kuja kwake hapa kuchukulia uzito,
Wa rais. Ndio. Ajionee.
ajionee yeye mwenyewe ili isije kuonekana kwamba wanabebana, anakuja na mtoto wake anafanya hivi, kumbe sivyo. Ni sifa zako, weledi wako, uwezo wako utakao kufanya nini, utakao kuwezesha kufika katika nafasi ambayo utaipata. Kwa hiyo sisi kama BASATA tutakuwa bega kwa bega katika hili, na hapatatokea kipingamizi chochote kile ambacho kitaweza kuharibu hili zoezi, na imani hiyo.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nitoe rai na nitoe ushauri pia kwa hawa wasanii kwamba wajitokeze kwa namna inavyowezekana, kwa kadri wanavyojaliwa wajae, ili selection iwepo ya kutosha, na isionekane kwamba watu fulani ndio ambao wamechukuliwa, wamefanya hivi, lakini wana watu wao tayari walishawaandaa.
Okay. Kumbe sio tofauti.
Si kumbe kitu ni tofauti kabisa. Naam.
Asante sana Bwana Mrutu. Na balozi wetu kwa Tanzania, Mawini, Baraza la Sanaa limemtambua toka muda gani sasa?
Ndio.
Ni si muda mrefu sana, lakini nafikiri haipungui miaka 3 hivi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante sana, nishukuru sana kwa kulijibu hilo. And now let me just get back to Amber. Amber, actually, well, we just left you behind because we were speaking our language here in Tanzania, Swahili.
Mm-hmm.
That's our communication language. Mostly, we use Swahili all the time. Well, on this coming event for Friday, which will be happening at King Solomon's Hall. I know, well, Mawini, she just spoke recently that among the people that you're looking forward, they should not be married, and they should be Tanzanians, and also they shouldn't be parenting.
Mm-hmm.
These are the areas that you're considering before taking them to the U.S. What do you think? Do you think this could be a challenge you to take them if the parenting, but they will leave the family here in Tanzania and go into the US? Is it a problem?
Well, the whole objective of having that implemented in the whole process is to encourage the young men and women to basically be abstinent or careful, just so that they can have a clear head for a future and not have that type of responsibility at being so young.
Okay.
So it's not so much of whether or not they can come to Hollywood because they have kids. It is even to be considered to be one of the contestants in Mr. Tanzania is to encourage abstinence, or if they do have sex, safe sex. That's first and foremost. We know everybody's young. We've all been young before. And so it's just so that they could have a good fresh start.
Okay. Well, it's okay. I now understand. Master Tanzania, what are you looking forward for Master Tanzania?
I'm looking forward to the talent, to seeing all these beautiful people, these young men have a good future. I can't wait to see what they come out to be. Like, this is the first year. I can't wait to see what next year is like for them. The contestants of this year, what they come out to be. I'm here to help encourage them and let them know, the world is bigger than the spot that they're in. Because a lot of times things don't seem real to young people. They only know what's in front of them. So if some things are brought to them, they realize, oh, it's more to the world than this.
Okay. Okay.
You understand? And we don't want them to have a mental block and be stuck, energy wise, and just think this, they're in this box. No, you're not in a box. The world is big.
Okay. That's so beautiful.
Yes.
And maybe lastly, this coming up Friday, who probably is your main guest for this? Do you have any other official main guest for this?
Mawini?
Mawini.
Basata, that is Basata's decision.
Okay.
Aha, okay.
Yes.
Bwana Mrutu, nimeulizia kuhusu mgeni rasmi pia katika hili, mbali na nyinyi kuwepo kama Baraza la Sanaa Tanzania, mlitazamia pia kwamba mngependa naye aje ashuhudie hili likawa kama ushahidi mwisho wa siku kwa kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu uwepo wa makamu wa rais Amber hapa Tanzania kwa kweli sio kitu kidogo sana.
Naam. Kweli.
Tumeangalia baadhi ya tuzo tu ambazo zimetangulia walizoandaa Upper Awards na ambazo yeye kama makamu wa rais ameshiriki, tumeona viongozi mbalimbali. Ehe, sasa sijajua kama Baraza la Sanaa lenye mamlaka haya
Ya, niseme kwamba tunalifanyia kazi sana kama nilivyosema, na tutawajulisha Watanzania kwamba ni mtu gani sahihi ambaye manake kuna selection nyingi. Sasa sijajua kwamba ni yupi ambaye atakuwa yuko tayari na kwa ajili ya kutusaidia hapo.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Amber, well, I know we have a lot to share, but our time is up. And like I said earlier, we have also pressed this afternoon with other colleagues and other media owners out there that want to come and know this. There's a lot to be asked. They want to know, they want to be educated, they want to understand and convince others to take part.
Amen.
But it's been very good for you coming to Tanzania and try to rescue. I would say rescue, yes, of course. It's a rescue team. I see this rescue team here.
We're here for each other.
Yeah. And I know you're here for good because you want to see our music flying far.
Yes.
We want to penetrate everywhere. We want to promote the nation, to promote the national country of Tanzania. To everyone out there, well, you've apart from you just being the vice president for Hapawards, among the artists that are in your mind, you always know, you've heard about them. Can you name them maybe? Can you mention some for me? In Tanzania?
You mean artists in
Yeah, in Tanzania.
Well, Diamond, I know of which one. Don't put me on the spot.
Ah.
I can't name any off the top of my head. Diamond, I know he was one of the artists there. I know Roma. I just met, yeah, Roma.
Roma. Wow.
Shishi, I just met her.
Shishi?
Yes.
Okay.
I keep saying Shishi. Her food is good too.
Yeah. Okay.
Yeah, that's just a few.
So yeah, Vice President, actually, there's a lot of artists in Tanzania, and also looking forward for you to mingle this Friday, because Friday I know it's going to be happening and a lot will be coming in.
Mm-hmm.
And I know Basata, they're playing their level best. They're really doing their special efforts to make sure that every artist come there and learn from this.
Yes, yes, yes.
We have music producers in the country. We have producers, big producers in the country. Actually, they're doing their level best to make sure Tanzania gets far.
Mm-hmm.
Good beats, good music. So, are you considering about?
Yeah, our music night.
Are you also considering producers? Producers who do music.
You know what? Yes. Number one is, we're looking to expand our categories.
Mm-hmm.
And if we get enough people who are like, hey, I'm a producer, I produce this, if we get enough tags or hits for it, we're opening up the categories.
Mm.
Absolutely. We don't want to leave one stone unturned, but the knowledge needs to be there for people to submit.
Mm.
That is the key.
Okay.
They have to submit so that we know that they exist. And we listen to the music, and then there's, of course, judges that help the nomination process and the winning process.
Hmm. Okay.
What we'd like to do is let it be a people's choice and let the people choose who the winners are in regards to the music is concerned.
That's beautiful.
Mm-hmm.
Okay, I can see a comment here. Bwana Mrutu, naona kuna mahali hapa mdau amekupongeza akisema, Bwana Mrutu na kuunga mkono Mr. Mrutu na wote mliopo hapo studio, mkiwa kama watu wenye uchu wa kuwasaidia vijana, msiishie hapo. Kwa wasanii pia jaribuni kupokea mawazo ya vijana katika nyanja mbalimbali. Mama, umesikia maoni ya
Ndio baba. Nimesikia na nimejieleza, nikasema sio lazima mpaka wawe wasanii. Wewe mradi ukisha kuwa na kipaji.
Kipaji chochote, unaweza kuwa mchoraji.
Ehe. Yes, kipaji na platform.
Aha. Hmm.
Nikisema platform ni kitu taifa lako baada ya kuhangaikia.
Hmm. Ndio. Hmm.
What is your give back? Utatoa nini? Utatoa nini? Si kila siku the government works for you.
Hmm.
You have to work for the government too.
Hmm.
So the government give, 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 give.
Okay.
No, you have to give back. Sasa tumeshakusaidia, umeshakwenda mpaka Hollywood mpaka wapi, lazima uwe na platform.
Okay. Hmm.
Nitatoa mfano.
Ndio mama.
Platform yangu mimi ni ku make sure watu wanaozeeka, wazee wamefiwa na watoto wao, hawana msaada, nitawasaidia.
Hmm. Hmm. Wazee. Hmm. Hmm.
Nitawasaidiaje?
I see.
Maybe nitajenga kibanda kidogo, nitawaita na vitanda maskini yangu vitatu vinne, nitawahudumia, kutakuwa na choo na maji na chakula kidogo.
Ehe. Hmm. Hmm. Hmm.
It's not expensive.
Okay.
That is your give back.
Okay. Well, that's beautiful.
Hiyo ndio platform yangu. Ziko nyingi tu, give back to the community.
Give back, give back. Yeah, that's so good. I think it should be campaign as well. You should make it as a campaign. Inabidi tutengeneze theme ikawa ni campaign maalumu.
Yeah, give back.
Yeah, so Amber, actually, we were just reading a comment from a listener and a viewer supporting Mr. Mrutu from Basata. This is one of our, it's actually, it's what should I say? It's a ministry that really regulates everything to do with music.
They do all the regulations and give out all the principles and orders them as a BASATA. So in Tanzania we call it BASATA.
Mm-hmm.
Yeah. So somebody said is supporting Mr. Mrutu for what he said in the studio, and us and the rest of us here is totally agreeing with everything that we've been talking.
Mm.
So yeah, that was the thing. But also said we're not supposed to just end here.
No.
This has to continue.
Yes.
Ehe.
Yes.
Johannes Katabalo, jamani, nawapongezeni sana kwa mpango huo mzuri kwa maendeleo ya vijana wa Tanzania. Hongereni sana. Naitwa Johannes Katabalo, yupo Dodoma.
Oh.
Dodoma hiyo, Bwana Mrutu. Huu mpango kwa kweli muushikilie.
Asante.
People keep congratulating us for this thing that you just brought in here. So much, much, much blessings from everyone out there watching you live right now.
I'll make sure that you have the website and our office.
Okay. Okay, what's the website? Maybe can you say the website again?
Yes, our website is www.hapawards.com. That is www.hapawards.com.
A. Umesikia msikilizaji, na wewe unatutazama, mtandao wao sasa wa kutembelea hivi sasa, kama ndio unaanza kuangalia simu yako kiganjani mwako, unaangalia Global TV ama unasikiliza Radio Plus 255 toka Dar es Salaam Tanzania, Sinza Mori. Unatakiwa utembelee tovuti hii ambayo ni www.hapaawards.com.
Mm-hmm.
Hivyo tu unaandika hapa ile ya Kiswahili, yani hapa hapa, like in Swahili hapa means here.
Oh, wow.
Yeah, hapa means here in Swahili.
Nice.
So ukiandika neno hapa alafu mbele unaweka neno la Kiingereza lile awards, maanake tuzo. Kwa hiyo unaandika www.hapaawards.com. Ukiingia kule sasa ndiko utakakuta maelekezo yote na kuna nini as well. Yes, Martin.
It's Hapa Words.
Oh, Hapa Awards.
Yes, that yes.
A shouldn't be there. Okay, basi Martin rafiki yangu hapa amenisaisha, tuweke awards kule mwisho, tunaweka words, yani inaitwa Hapa Words, sawa? Yani words kama vile tuseme kwa Kiswahili tunasema ni kama jimbo ama kata. Kiswahili neno sahihi la words maanake ni kata. Kwa tunasema hapawords.com, www.hapawords.com. Toa hiyo herufi A hapo mwanzo, uache tu W A R D alafu S. Kunakuwa na S, sio? Is it S?
Yes.
Okay. Kwa hiyo ni www.hapawords.com.
Doc.
Thank you very much. What's your last word for Tanzanians, Amber?
My last words are live, love, believe, trust, and expand.
Wow, I like that. Can you repeat that? I like that.
Live, love, expand. I can't remember. It was so authentic. Just know to grow, share, take care of each other. We are here to make sure we encourage each other and to help, give the exposure necessary. And please come out to August 2nd, Master Tanzania. I will be there and I will be embracing every individual there.
Okay. Alafu Mawini, kuna mdau anauliza kwamba je, mpango huo ni kwa ajili ya Dar au na mikoani pia? Maana mambo kama hayo mazuri huishia Dar tu.
Kwa mwaka huu actually mimi nimeanza hii kitu tangia mwaka jana. Nimefanya nani kama uzinduzi with Mr. Kadinda mwaka jana. Then nikaanza kufuatilia vibali na vitu mbalimbali mpaka nikafikia hapa, lakini unfortunately mimi nakaa Marekani, lakini wenzangu ambao nilikuwa nimeweka hapa waweze kufuatilia vitu vingine kidogo havikwenda sawa sawa, lakini at least
Mpaka ukafanikiwa. Martin anaweza kulijibia hili? Basi Martin, hebu tuambie kama mbadilisha picha zetu kama atabadilisha pale haraka kwa bwana Martin aende. Martin nenda pale, bwana Mrutu, dakika moja tu msikilize bwana Martin naye katika hili atakavyoweza kutuambia, manake inaonekana wadau wao wanatamani pia kuona na mikoani mnafika.
Okay.
Ehe.
Martin, karibu sana. Hebu tuambie sasa kwa upande wako hili swali ambalo tumeulizwa kwamba je, mpango huo ni kwa ajili ya Dar au na mikoani pia, maana mambo kama hayo mazuri huishia Dar tu.
Cha kwanza shindano linaitwa Master Tanzania, sio Master Dar es Salaam.
Master Tanzania. Okay.
Kwa hiyo kikubwa anachoangalia kwanza ni kusubmit kama ambavyo unatakiwa kusubmit kile ambacho unaweza kukifanya, kwa sababu apart from muonekano tu, kipaji ndio kinachomata. Kwa sababu Hapa Awards zinahusisha watu wa mitindo, fashion, videographers, sijui photographer, like kila mtu mwenye kipaji, as long as category inakuwa na nyama za kutosha, it means watu wengi wanaweza kuapply. Kwa hiyo kikubwa kinachoangaliwa ni vijana kutoka Tanzania nzima ambao wanaweza kushiriki kwenye fainali, yani uwepo wako siku ya fainali ukiwepo unaweza kuapply na ukaweza kuwa mmoja kati ya washiriki. Kwa nadhani wakati shindano linaanza lilikuwa na washiriki karibia 30, nadhani zaidi ya 30, lakini walicut down kutoka 30 mpaka sasa wamefikia washiriki 15, 16 ambao watapanda juu ya stage Ijumaa. Kwa hiyo kikubwa kinachoangaliwa sio tu muonekano, kwa sababu mara ya kwanza watu walikuwa wanahisi kwamba ni wana mitindo ndio wanaoshiriki Master Tanzania.
Okay.
Sio wana mitindo, ila ni vijana wote wenye vipaji, ambaye hujaoa, huna mtoto, una umri kati ya miaka 19 mpaka 29 na una uwezo wa kuweza kuiwakilisha nchi, kwa sababu tunatafuta balozi kupitia vipaji ambavyo tuko navyo. Is that right? You're looking for ambassador?
Can you come?
You, oh, okay, sure.
Yeah. Yeah. So I was telling them we are looking for an ambassador who has a talent, who can come to Hapawards and they can present our country.
Okay.
Yeah?
That really...
Yeah, my Winnie is our ambassador.
Yes.
Oh, another one.
But yeah, this winner, they'll be our ambassador as well, because they come there to represent the country.
Okay. Okay.
Yeah.
Actually, there was a question that was raised here. The question was that, is this project only catered for people in Dar es Salaam and not the rest of the people around Tanzania?
No, this is an international project that God has implanted in Tina Weisinger and Amber Washington ourselves to make this platform available for most who, you know, people whoever ears that it hits. We want to, it's for everybody.
Okay.
It's for everybody.
That really sounds very good. Yeah, na nashukuru kwamba Martin ameweza kuliweka sawa. Mdau huyu kutoka Dodoma ameweza kumjibu vizuri na imeeleweka hivyo.
Yeah. Pia tungependa kutoa shukrani za dhati kwa majaji wetu ambao tutakuwa nao. Nadhani tumesha submit majina yao BASATA na naamini yatapita. So we're going to have former Miss Universe anaitwa Betty Omara ambaye she's a TV personality. We're going to have Mr. Tanzania Handsome anaitwa Obote ambaye yeye ni gym trainer.
Okay. They were supposed to be here as well. And I wonder you never brought them out. Come on, come on, look at you.
It was Amber's interview. Unatujua Tanzania tukiingia hapa tunge take over. Yeah. Na pia nadhani tutakuwa na mwakilishi kutoka BASATA kwa sababu watu naamini matokeo mazuri ni yale ambayo serikali inakuwa imeyasimamia pia.
Okay. Na inakuwa ni baraka zaidi.
Lakini shindano letu linafanyika kwa uwazi kabisa. Watoto wanaingia kambini kesho, wataenda kujifunza tabia na mwenendo wakiwa chini ya wataalamu.
Okay.
Watakuwa na semina na Amber ambaye ataelekeza kitu gani kinatakiwa, kwa sababu hatuko tayari kumtoa mshindi ambaye hajui nini anaenda kukifanya huko anakokwenda. Kwa Amber amekuja atafanya semina nao pia.
Wow. Okay.
Tutawaalika BASATA pia, kwa sababu tunaamini vijana wengi wana tabia kuwa wanalalamika baada ya mashindano, kuna hiki kuna kile. Kwa tunaamini Baraza la Sanaa likiwepo pale likawapa maneno mawili matatu, wataamini kama kile kitu kinakwenda sawa.
Kwamba uonevu, upendeleo, hakuna kitakachovurugika.
Na itakuwa ni mbaya sana endapo kutakuwa kuna alama baada ya shindano kuisha, kwa sababu ni mama amejitolea kwa mfuko wake kuweza kuandaa hili shindano. Kwa hiyo Mama Winnie, yes.
Vice President. Mama Winnie. Oh, wow, God bless you, Mama Winnie.
Yeah. Kwa hiyo
You're amazing.
Thank you. Thank
hapo alipo mama anapumulia oksijeni kwa jinsi ambavyo ina demand, yeah.
Ah, yataisha mama, yataisha mama.
you.
Kwa hiyo tunaamini watakao kuja Ijumaa watakuwa na burudani ya kutosha, kwa sababu vijana wataonyesha vipaji walivyokuwa navyo.
Ndio.
And we are very excited to have Amber in town.
And I'm
Thank you very much.
Excuse me, Kalinda,
excited to be here.
Yeah, mimi niseme
you didn't mention all the judges, just mentioned two. Can you mention all of them, please?
Naomba mama wamalizie wengine.
I think there is Hamisa Mobetto
Yes, we have Hamisa as well.
okay. Amisa atakuwepo, eh?
Yes.
Okay. Sawa.
and Miss Tanzania 2018.
Yeah, he already
Yes.
Yeah.
ametaja bwana Martin.
Naam.
Basi mimi nikushukuru sana Martin, lakini pia nimshukuru Amber Washington.
Thank you very much.
I'm saying I also like to thank you very much, Amber Washington.
It is a pleasure to be here.
Yeah, for coming to Tanzania and bringing up this, it's a miraculous thing that you're doing, and God is going to bless you for this because you're looking to see Tanzania get somewhere better and stepping to Hollywood.
Yes.
Having some of our guys stepping into Hollywood is not a joke.
I should also thank Amber. Remember the first time alivyofika Tanzania nikamuuliza Amber, "What are you excited about?" I was like, "I'm excited to give back to society, so I have to do that before I leave." So she has love for us. So we really appreciate that.
Thank you.
Okay, sawa.
Thank you.
Now, please.
And that was said in private too.
Okay, and
Did I tell you? What should you say? Asante sana.
the other thing before you go, before you step off, Amber, please.
Asante sana.
Do you sing? Can you sing? You have a talent of singing.
I can sing a little bit.
Oh, I want you to sing us any popular song probably that you know. You can do a cover. You can do your own song. It's okay.
Wow. Okay, y'all.
Without a beat.
This is going to be painful.
Okay.
Loving you is easy 'cause you're beautiful. Ooh. I can't hit that high note.
Sha-da-da-da-da.
Sha-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la-la-la-la. Do, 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 do.
Ah, I know that.
I'm excited already.
Thank you very much. You've got a talent as well.
Of course.
I got a few talents. I got quite.
Yeah, she has got a talent school.
Ah, look at that.
Yeah. She has a talent school.
Ah.
A talent.
Well, I do talent management as well in
Yes.
Ah.
Hollywood. Yes, I'm a manager.
Well, that's beautiful.
Yes.
Talent
Okay, I got my manager for
Yes.
manager out of Hollywood?
myself here.
Yes. I didn't.
Oh my God. Give me a break.
Boria, I'm moving to Beverly Hills. I got my manager right here.
Come on, give me a break.
So I'm done. I'll be coming here for the events.
Say.
Yes.
Amber, when you go to Hollywood, when you get back to the US, my radio, this station, we want to hear those beautiful female voices.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
You know, we're talking about our radio station. That's the deal right now.
Oh, oh.
Yeah, that's the deal right now.
Well, let's work something out.
Yeah.
Let's do this. Let's do this.
I love that.
Tanzania, Dar es Salaam in the house.
Thank you.
Yes.
Mawini, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Tuelekee sasa kwenye press pale, tukutane na wadau wengine.
Asante sana.
Msikilizaji, kumbuka hii hapa ni Plus 255 Global Radio ambayo inakutangazia toka jijini Dar es Salaam. Tumekamilisha mahojiano haya ambayo yalikuwa ni ya ujio wa makamu wa rais wa Hapawards toka nchini Marekani, Amber Washington, akiwa ameambatana na balozi wetu Tanzania kupitia Hapawards. Lakini pia uliambiwa kwamba ukihitaji kutembelea tovuti yao uweze kufahamu mengi yanayoendelea kule, ingia kwenye tovuti ya www.hapawards.com. Na Ijumaa hii wanakusudia kufanya kitu cha aina yake pale King Solomon Hall. Kwa hivyo karibu sana, ni Ijumaa. Tutaendelea kufahamishana zaidi kupitia Plus 255 Global Radio. Otherwise, ifikapo pale 7 kamili za mchana utasikiliza kipindi cha Bongo 255. Stewa George na Rashid watakuwepo hapa studio. DJ.
Ladies and gentlemen.
Pakua app yetu kupitia Play Store sasa. Andika 255 Global Radio, 255 Global Radio, ili uweze kujishindia muda wa maongezi wa hadi shilingi 10,000 kila siku. 10,000, 10, 10, 10, 10, ili uweze kujishindia muda wa maongezi wa hadi shilingi 10,000 kila siku.
Plus 255 Global Radio.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ngoma 24/7. Acha burudani iendelee. Plus 255 Global Radio. Global Radio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa Plus 255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.